Ni nchi yangu nyingine ya pili, na nimezunguka Kenya hii kuliko Wakenya wenyewe. Yaani kuna mahali nimefika najua wewe hujawahi kufika. Amen. Kwa hiyo Kenya ni nyumbani, ndio maana kukitokea kafujo fujo naumia sana, maana najua watakaopata shida ni Wakristo wangu. Amen. Kwa hiyo Kenya ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tufahamiane, ingawa mnaniona kwa mitandao, lakini mimi ninajua ukifika mahali kwa mara ya kwanza, huwa mara nyingi kile kipindi cha kwanza hawakusikilizi, wanakushangaa. Wengine wanajiuliza ni yeye, wengine wanasema nafanana, wengine wanasema kule kwa mtandao ni mfupi, wengine wanasema kule ni mrefu, kule mwembamba, kule mnene, kule ni mzee sana, kule ni kijana sana. Kwa siku ya kwanza mara nyingi inakuwa ni ya kushangaana. Wakati nyie mnanishangaa, hata mimi nawashangaa, kwa sababu na mimi sijawahi kuonana na nyie, sijui staili yenu ya kusikiliza neno. Unajua kila watu wana staili yao. Sehemu zingine hata ukisema Bwana asifiwe wanakuangalia tu, unaweza ukafikiri hawakusikilizi, kumbe ndio staili yao. Wengine wataitikia ame, wengine hatuseme Bwana asifiwe, mpaka unajiuliza amesema amina au amesema amuna, yaani jinsi alivyo. Kwa hiyo wanaweza kukuvunja moyo kabisa. Kwa hiyo nafikiri leo ni siku kila mmoja anamsikiliza mwenzake na kujifunza kama ni yeye. Siku moja nimeenda nchi moja, walitaka kuniacha airport. Nimefika pale naona wameshika karatasi limeandikwa Pastor Daniel Mgogo, na mimi nikajipeleka, maana hilo ndio jina langu. Kufika pale wananiuliza what's wrong, naambia mimi ndio huyu. Wakasema hapana, hapana, tunamsubiri yeye. Nikasema si mnamsubiri Mgogo? Eh, si ndio mimi? Akasema hapana, hapana, tunamsubiri yeye, tunamjua, tunamjua tunayemsubiri. Nikasema okay. Nikawaambia lakini mimi niwaombe jambo moja, kama mtamkosa huyo mnayemsubiri, ili msirudi mikono mitupu, mnichukue mimi, kwa sababu sasa kurudi hivi hivi haitaeleweka. Kwa hiyo mimi nakaa pale, msubiri huyo, mkimkosa mni